Tutaungana na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuweza kujua nini kimetokea katika uchaguzi wa madiwani mkoani humo. Na hivi sasa tunaye kamanda wa polisi mkoani humo Ramadhani Ng'anzi, ambaye tunataka kufahamu kwamba kuna fujo ambazo zimetokea huko Kaloleni. Sasa kuhusiana na fujo hizo, kuna jalada ambalo pia inasemekana kwamba limefunguliwa na polisi, na tulitaka kufahamu kwamba ni nani hilo jalada limefunguliwa dhidi ya nani, na kwa maana wote wanalalamika upande wa upinzani na CCM. Kwa hiyo jalada hilo limefunguliwa upande wa nani hasa, kamanda?
Nashukuru kwanza ni washukuru wakazi wa mkoa wa Arusha pamoja na wakazi wa jiji la Arusha kwa ujumla kwamba muda huu uchaguzi umekamilika na umekamilika vizuri sana na hali ni shwari kabisa. Awali umeniuliza kuhusu jalada iliyofunguliwa. Ni kweli tulifungua jalada la kujeruhi baada ya mwanachama na mfuasi wa Chadema aitwaye Ibrahim Isa mwenye umri wa miaka 32 kumjeruhi kwa kisu mfuasi na mwanachama wa CCM aitwaye Idi Musa. Huyo Ibrahim Isa tunamkamata na sasa hivi tunaendelea na mahojiano naye na jalada dhidi yake limefunguliwa la kujeruhi. Ugomvi ulitokea pembezoni mwa kituo cha kupiga kura, tuseme mitaani. Hayo makundi mawili yalikutana huko, na baada ya mzozano huo, huyu Ibrahim Isa alimchoma mwenzake kisu sehemu ya juu ya kiwiko cha mkono wa kushoto na kusababisha jeraha hilo. Lakini bahati nzuri polisi walikuwa karibu na hivyo walimkamata na sasa hivi tunamhoji. Hilo lilikuwa jalada la kwanza. Jalada la pili ilikuwa limefunguliwa na mgombea wa CCM aitwaye mgombea wa Chadema aitwaye Boniface Barnabas. Huyo ni mgombea katika kata Kaloleni kwa tiketi ya Chadema. Yeye mwenyewe kwa miguu yake alikuja kuripoti hapa kituo kikuu cha polisi Arusha kuwa ameshambuliwa na vijana watatu, na kati yao vijana watatu anamfahamu mmoja wapo anaitwa Ramadhani Musa au Mkuluu. Kwa hiyo sasa hivi tunamtafuta Mkuluu tuweze kumhoji kuhusiana na shambulio la kumpiga huyu mgombea wa Chadema kata Kaloleni aitwaye Boniface Barnabas.
Shukrani sana kamanda, tunashukuru sana.